Alhamisi nzuri kabisa tarehe 9 mwezi wa 7 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wakabidhiwa mwali wao wa ligi kuu mara tatu mfululizo. Ni huko Ruangwa Lindi, picha nyingi zikiwa zimepamba magazeti karibu yote ya michezo ama zile kurasa za michezo, wakifurahia ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Juma Abduli Shishimbi wa wajibu mashabiki wa Simba. Wachezaji Yanga walipo mishahara ya miezi miwili na bonasi zao milioni 36 za FA. Simba kumchomoa striker hatari kutoka Kiyovu Sports. Na habari nyingine nasema Dewji aomba mchezo wa watani wa jadi usogezwe mbele kupisha mkutano mkuu wa CCM. Na familia ya Diamond wampotezea Tanasha siku yake ya kuzaliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yametimia 2019 2020. Ni picha ya ubingwa wakiwa wamekabidhiwa kombe lao kwa mara tatu mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara. Shilole apata pigo kubwa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kimeeleweka, shangwe kuhamia Dar leo. Tatu, idadi ya mataji iliyopata kilabu hiyo mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania. Yapania makubwa Afrika. Harmonize ampamba Wolper. Morrison aing'arisha Yanga baada ya Yanga kushinda goli 1-0 huko Kagera. Shilole asikitisha watu mitandaoni. Mfaume amfungia kazi Mfilipino. Gazeti Nipashe linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wamekabidhiwa kombe lao na shangilia hapa. Champions Premier League Champions Simba heshima yakataa sherehe za ubingwa wao kuwekwa doa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Morrison yang'aa Yanga ikiipiga Kagera. Na habari nyingine nasema Vodacom yaipongeza Simba kutoa ubingwa. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yakabidhiwa kombe yageukia shirikisho. Sven kuanza kazi akitua Dar. Matola akataa uteja, Kakolanya ataka tena medali. Bernard Morrison atuma salamu Msimbazi baada ya kuitoboa goli moja timu hii ya Kagera Sugar wakiwa ugenini. Shilole akiri kupewa kichapo na mumewe. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wapewa chao, Morrison awapa salamu. Vijana wasema Pazi walitukamatia hapa RBA. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ya banwa akikabidhiwa kombe. Vodacom wawapongeza, Morrison atuma salamu Msimbazi. Shilole avunja ndoa kisa ukatili wa mumewe. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Hansi Vadaprim Mwiligana akili Yanga. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kiroho kwatu baada ya kukabidhiwa yule mwali wao. Ni wakati wa mwanamke kuinuka kiuchumi, asema Wolper. Simba Queens akili yote kwenye ubingwa. Na Morrison aifungia tena Yanga. Vodacom waipa tano Simba. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison amtia hasira Mo Dewji kuwajaza kina Kagere shilingi milioni 200 wakikabidhiwa ndoo kama kawa. Samatta vitani na Magwiri. Papi aomba dakika 40 tu, aanika mazito. Bernard Morrison atuma salamu.
Mamilioni ya e-gazeti kupata mwenyewe. Hiyo ni habari iliyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na Premier League leo Alhamisi ni Bournemouth versus Tottenham saa 2 kamili usiku. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Klopp awaambia mtaisoma. Klopp awaambia wapinzani ubingwa wa msimu ujao. Na tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 9, Real kuweka mzigo kwa Messi akacheze huko Inter Milan. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison alifungaje lile bao Machi 8? Basi habari nyingine kubwa kabisa iliyowekwa kwa maandishi mekundu, iliyokozeshwa kwa maandishi makubwa kabisa mekundu ni tutabeba tena na tena. Tutabeba tena na tena. Simba wakabidhiwa mwali wao wakitoshana na nguvu na Namungo FC. Waziri Kigwangalla ashuhudia live Vodacom, wawapongeza wanamsimbazi. Wapeni salamu, Morrison afanya yake Kaitaba. Yanga ikichapa 1-0 Kagera Sugar. Mbwana Samatta uso kwa uso na Magwiji leo. Na gazeti Sport Extra Alhamisi linapambwa na habari kubwa inasema hamtuwezi. Simba yatuma salamu Yanga yapewa kombe lao jumla jumla. Baada ya kutoka suluhu wakati Yanga yenyewe ikishinda goli 1-0. Simba versus Yanga, rekodi zinaongea. Morrison apewa mazoezi maalum ya kufunga. Sven asema tushasahau kama tulifungwa na Yanga. GSM watupa kombora Simba Sports Club. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 7 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.